Afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara, ambaye kwa sasa anatumikia adhabu ya kufungiwa miaka 2 kujihusisha na soka sambamba na faini ya shilingi milioni 20 kutokana na makosa ya kinidhamu kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF, leo amemjia juu afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Barbara Gonzalez baada ya Barbara kuposti kwa kujivunia kwamba wachezaji wake 9 wa Simba Sports wameitwa national team kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu CHAN dhidi ya Uganda the Cranes. Barbara kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti list ya kikosi cha Taifa Stars na kuandika kwa lugha ya Kiingereza: "Over one third bracket 36% of the Tanzania national team is Simba Sports. 9 players out of 25, 2 goalkeepers, 1 central defender, 1 left back, 1 right back, 2 defensive midfielder na 2 strikers." Akiwa na maana kwamba over one third, yani asilimia 36 ya wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars walioitwa ni 9 kutoka Simba Sports Club kati ya 25 walioitwa. Magolikipa wawili ambao ni Beno Kakolanya na Aishi Manula, beki wa kati mmoja ambaye ni Kennedy Juma, beki wa kushoto na kulia Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, alafu viungo wa kabaji akamweka hapa ni Jonas Mkude na Mzamiru Yassin, alafu washambuliaji ni Kibu Denis na Bibu Kiombo. So amejivunia. So Haji Manara amechukua posti hiyo na kuipost katika ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na maneno yafuatayo: "Kuna vitu unapokuwa kiongozi hupaswi kusema, inaleta ukakasi na ni ushamba. Usimba na Uyanga kwenye timu ya taifa ni sumu kubwa kwenye maendeleo ya hii timu. Tumekuwa tunaleta utimu hadi kwenye national team na imetugharimu kwa muda mrefu mno. Mengine tuachie washabiki oya oya wa mtaani ambao kwa kila kitu ni kutambiana tu, lakini unapokuwa kiongozi kuna vitu hupaswi hata kuvifikiria. Last game wachezaji wengi waliocheza Taifa Stars walitoka Yanga na hatukuona kiongozi yoyote wa klabu hiyo akitamba kwa hilo. Cause wanapokuwa pale wote wanakuwa wawakilishi wa nchi. Timu yenyewe haipati mashabiki wengi wa kuisapoti uwanjani, kisha kiongozi wa klabu unaleta ushabiki kisa wachezaji wa timu yako wengi wamechaguliwa. Utajisikiaje kuona mchezaji wa timu yako akizomewa uwanjani na shabiki wa klabu nyingine? Na hilo utakuwa unasababisha wewe kwa kuandika ujinga kama huo. Ni ile basi tu, mengine hatutaki kusema. Katika hao 9 kuna wengine hata game moja hawajacheza msimu huu. Inashangaza hata imekuwaje waitwe kwenye hiyo timu. NB, je, tukubaliane kuwa tarehe 13 iliyofungwa na kina Mayele ni timu ya taifa?" Huo ndio ujumbe wa Haji Manara akionyesha kwamba amechukizwa na kile ambacho CEO wa Simba Barbara Gonzalez ameposti. Hii ni TV Sports Update. Mimi naitwa Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.